Yangu, wacha Mungu anipe neema kubwa kubwa ili nibadilishe sura ya hii kaunti ya Taita Taveta. Zile aibu ndogo ndogo tunazoona mpaka sasa, tumeona watu viongozi badala wafanye kazi wamekubaliana sasa wanataka kufungwa midomo wasiseme yale anatakana yaseme. Mimi ninajitolea, mimi nitasimama kidete kutetea nchi yangu ya Taita Taveta, na siku moja tukienda mbinguni nitaambia Mungu, uliponipa kazi ya ugavana 2027 mimi nilifanya kazi na watu wakaona tofauti.
Mtoto wenu ambaye ameoa mtoto wenu, na nimeona pia nimefanya kazi nzuri kule Senate na ninakomaa na ninaiva. Hakuna mtu ako na experience ya county kama mimi, maana ninakutana na magavana 47, maspika 47, public officers ambao wanafanya kazi kwa county hawezi nichenga, kwa sababu mimi najua kila kitu kinachoendelea kwa mahesabu. Na nikiwa mwalimu St. Mary's hapa nilikuwa nafunza mahesabu. Mimi ni mtu wa mahesabu na naelewa mahesabu. Ile experience ambayo niko nayo nataka muitumie vizuri. Ndio maana 2027 Mungu akiniweka salama, Mungu akinipa afya, naenda kusimama kiti cha ugavana wa jimbo la Taita Taveta. Nataka tutumie hii experience ambayo nimepata miaka 10 kule kwa Senate nikilinda magatuzi, na nimetembea Kenya yote, naona yale mambo ambayo yanatokea kwa nyanja za afya, nyanja za elimu na nyanja za kilimo. Juzi Martina marehemu mamangu, tulipokuwa tunampeleka Nairobi, tuliomba ambulance kwa county government. Ambulance ikaja, ambulance haina oxygen. Ilibidi tuende kukodisha oxygen kule St. Joseph's Ikanga. Baada ya masaa 3 ndo tupeleke mama Nairobi. Oxygen plant ni milioni 20 peke yake. Tunaweza kuwa nazo, tunaweza kuwa na hivyo vifaa. Ukweli ni kwamba hatupati yale matunda ya ugatuzi vile tunavyofaa kupata.
Tulivalie hili swala njuga. Mnafahamu jimbo letu la Taita na Taveta hatujawahi kuona hata kiwanda hata kimoja. Ndio maana unaona watoto wengi wanamaliza form 4, wanamaliza colleges na universities, wanakimbia Mombasa, Nairobi na kwingineko kutafuta makazi. Alafu wakishaenda huko, wakati wa census tunakuwa kidogo. Na tangu tupate uhuru mpaka wa leo hii hatujapata kiwanda hata kimoja. Kimoja tu ambacho mimi nimekileta kule Manga. Na sasa hivi kitaanza kuandika vijana anytime. Na nikiangalia viongozi wote walikuwa wanafikiria ni kitu ambayo haiwezekani, lakini sasa inafanyika. Mkisikia masuala ya mchele industry ambayo tunaanza anytime, tuli budget 2023 24, 24 25, 25 26, hivi ndio tunaanza kumaliza, kwa sababu ile equitable share yetu ni kati ya zile majimbo inapata ndogo, na tunajizatiti. Karibuni mtasikia tunaanzisha kiwanda cha kutengeneza magari hapa hapa. Tayari tumeshikana na Wachina, na wakati huu just after 26 February ni mwaka wao, ndio wanaanzaga their new year. Wakimaliza hukaa kama 10 to 15 days, tutaona wanaanza masuala kama haya. Na viko vingi sana vinakuja. So mi naomba viongozi wote, senator, women rep, wabunge wote, MCAs, tushikane, tung'ang'ane na hili swala. Mkiona vijana wetu wanakimbia huku na kule, tunasema wanakunywa drugs, wanafanya nini, ni kwa sababu hawana makazi. Tunategemea mvua, lakini mvua haiko sawa sawa. So tushikane sote, tufanye maendeleo ya Taita na Taveta. Sioni vile mmoja wa mtarajiwa akisema ana mpinzani, na mimi naona ni hivyo hivyo tu. Sioni, bado sijaanza kuzunguka, bado mi nafanya kazi, lakini fahamu ukipatiwa kazi na kama unalipwa na hiyo kazi, kama ni mbunge, kama ni MCA, kama ni senator, fanya ile kazi kwanza umalize, ndio uanze kutafuta ugavana. Hawa wananchi wote, Si wajinga wote hawa, wanajua shilingi ni ipi na ndururu ni ipi. Nafikiri wakati ukifika mwafaka tutatoka kule viwanjani na tujuane kisawasawa. Lakini haja yangu na tushikane, tutengeneze dunia yetu. Hata wananchi, najua mnalia, wengine wanasema Mwadime ameingia mitini. Sijaingia mitini, mimi nafanya kazi. Na lazima tufanye siasa kazi kitofauti. Haya maswala nikija mtaani alafu tutapeana peana kitu kidogo na kuleta industry which is better. Maanake hiyo wapatia mtu neti avue samaki, sio hata wamletea samaki aje akule. Maanake akila leo, kesho hatapata nyingine.